Ambazo tunazifuatizia siku ya leo kutoka Bonchari, Juja, kunao pia wa wadi ya Rurii katika kaunti ya Nakuru, ambapo sasa nampisha mwenzangu Ibrahim Karanja amekuwa akifuatilia taarifa hii kuanzia mwendo wa asubuhi, na sasa tufahamishe mengi zaidi kuhusiana na uchaguzi wenyewe ulioanza mwendo wa saa 12 alfajiri. Ibrahim Karanja.
Na mtazamaji, bado tupo katika uchaguzi mdogo ambao unaendelea katika wodi ya Rurii, kaunti ya Nyandarua, haswa eneo bunge la Ol Kalou, na tumekuwa hapa tangu asubuhi kuangalia angalia tu jinsi ambavyo uchaguzi huu mdogo unaendelea. Kumbuka kwamba ni uchaguzi mdogo wa mwakilishi wadi na ni baada ya kifo cha aliyekuwa mwakilishi wadi wa eneo hili Bwana John Mburu ambaye alikuwa anajulikana sana kama Wamaria. Yeye alikuwa mwanachama wa chama cha Jubilee na alipopoteza uhai mnamo Januari mwaka huu, basi ikawa kwamba ni lazima wakazi wa hapa wafanye uchaguzi mdogo ili kutafuta mwakilishi wadi ambaye atakuwa akiwakilisha kwa muda wa miezi 14 ambayo imebaki kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Na tunavyozungumza kwa sasa ni kwamba uchaguzi huu mdogo umeweza kuwavutia wagombea sita, ni wagombea ambao wapo leo hii katika kile kijikaratasi cha kupiga kura, wakiwemo Francis Muraya Githaiga wa chama cha UDA, pia kuna Peter Kiriga Thinji wa chama cha Jubilee, pia kuna Susan Wangechi wa The New Democrat, Peter Ndirangu wa chama cha DP, Gerald Njoroge ambaye ni mgombea huru na pia Isaac Ndegwa ambaye ni wa Maendeleo Chapchap. Tunapozungumza mtazamaji, ni kwamba nipo katika kituo cha kupiga kura cha chuo anuai cha Rurii, kinajulikana kama Rurii Youth Polytechnic, na hiki ndicho kituo kikubwa zaidi katika wodi hii, manake ni kituo ambacho kina wapiga kura zaidi ya 3,000 wakati ambapo wodi nzima ina wapiga kura zaidi ya 14,000. Kwa hiyo ni hapa ambapo kinyang'anyiro kikuu kinatarajia kwamba kitakuwa kikiendelea. Lakini awali, wakati ambapo uchaguzi huu mdogo ulipoanza, tulishuhudia kwamba kulikuwa na idadi kubwa sana ya polisi, wengine wakishika doria katika maeneo tofauti tofauti, lakini wakazi na hawa wapiga kura wakasema kwamba walihisi kwamba ni mbinu ya kuweza kuwazuia wao kupiga kura, wakisema kwamba idadi hiyo kubwa ya polisi haikuhitajika, bali polisi wana sababu zao tu za kuweza kujitokeza hapa kwa wingi. Na pia tukashuhudia kwa muda kwamba wanahabari walizuiwa kuweza kuingia ndani ya vituo hivi vya kupiga kura. Nakumbuka kwamba afisa mkuu wa uchaguzi hapa Agnes aliweza kuzuia na kusema kwamba wanahabari hawatakuwa wakiruhusiwa, lakini baadaye tulipokuwa tukimhoji akasema kwamba kile ambacho kimezuiwa ni kupiga picha kura ama zile karatasi za kura. Lakini kwa sasa ni kwamba tupo katika kituo mama mojawapo ya vituo vikuu zaidi katika wodi hii kuweza tu kuangalia hali ilivyo. Jambo ambalo nimeona ni kwamba bado foleni ni ndefu na watu wamejitokeza, wanaendelea kupiga kura hapa. Kumbuka nilisema kwamba hapa kuna wapiga kura zaidi ya 3,000. Kwa hiyo kwa sasa jinsi nilivyoona tangu asubuhi ni kwamba watu wamejitokeza kwa wingi. Sijui iwapo ningepata fursa ya kuzungumza na baadhi yao tu, watueleze pengine wawili watatu, watueleze wao wamekuja hapa saa ngapi, wamesubiri kwa muda gani, wameangalia vipi masala ya kuzingatia msambao wa virusi vya korona na mambo kama hayo. Nipate tu kujua pengine wao wanasema vipi kuhusu uchaguzi huu mdogo. Babangu, asante sana kwa kuja kuzungumza nasi. Karibia, vaa maski yako vizuri, alafu nieleze unaitwa nani na wewe ni mkazi wa hapa na bila shaka mpiga kura, ndio maana yake umekuja hapa. Ulifika saa ngapi na umeona hali iko vipi?
Mimi nimefika hapa kitambo, laini nimepata ikiwa ndefu sana. Majina yangu naitwa Francis Kinywa, mkaaji wa hapa Rurii, na naona uchaguzi unaendelea vizuri na tunashukuru Mungu kwa sababu ya amani.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya amani. Kwa sasa umesubiri kwa muda gani? Unasema ulifika kitambo.
Nimesubiri kama lisali moja hivi pale foleni na naona bado inaendelea vizuri na tunaendelea vizuri.
Aha, na masala ya corona ulihisi kwamba walikuangalia vizuri, mambo ya kukuweza kunawa mikono, mambo kama hayo?
Ya, hiyo ni masharti ambayo tumeambiwa pale unapoingia, unanawa mikono, unapimwa temperature zako, alafu unaruhusiwa kuingia hapa ndani.
Asante babangu, asante na kila laheri unapopiga kura. Asante.
Nashukuru.
Asante mam, pia naomba tuzungumze. Asante kwa kuzungumza nasi katika KTN News. Nieleze jina lako, nieleze alivyosema yeye kwamba mambo yamekuwa sawa. Yeye anasema amesubiri kwa muda kidogo. Wewe ulifika saa ngapi na kulingana na wewe pia mambo yako sawa?
Mambo kwa majina naitwa Mary Mukuhe kutoka Rurii Ward. Mimi nimefika hapa saa 5 na mambo yako sawa. Sahii niko nimebakisha watu kama 10 niingie. Upande wa serikali wametuweka vizuri sana, tumeangaliwa vizuri kulingana na COVID-19, tumeagwa, tumepimwa, mambo yako Sawa kabisa.
Mmepimwa. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanazungumza kuhusu uwepo wa polisi kwa wingi, ambao wengi walisema kwamba pengine walinuiwa kuhofisha raia wasije wakapiga kura. Wewe umeshuhudia jambo kama hilo?
Mimi sijaona hivyo, juu wanatulinda usalama kabisa kabisa.
Naam, asante sana.
Asante.
Asante, asante na kila laheri unapopiga kura. Asante. Naam, umepata tu kusikia kutoka kwa wapiga kura hao wawili katika kituo hiki cha kupiga kura. Wanasema kwamba mambo ni shwari hapa. Lakini awali tuliweza kuzungumza na wale wagombea, mgombea wa chama cha UDA na mwenzake wa chama cha Jubilee. Vile vile tulizungumza na afisa wa IEBC ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi huu kuweza kutueleza pengine sheria zile kama ile ya kuweza kuwafungia wanahabari ilikuwa imetoka wapi. Na tulipozungumza nao wawili hao wagombea wa UDA na Jubilee walikuwa na haya ya kusema.
Turnout is low, but I am suggesting that since 2017 and up to 2020, there have been no registration in the IEBC, and I hope that is the reason as to why young people are not coming out, and their majority. But I'm glad that I'm being supported by those elderly people.
Wanatumiwa kwa ile njia ambayo haifai. Wanatumia polisi kwa intimidation ili wapiga kura wasijitokeze kwa wingi. Hapa Rurii ninaarifiwa ya kwamba agents wangu wawili wamearestiwa na polisi, na ni vibaya sana kwa sababu wanataka kuacha kituo bila mtu wa kuniangalilia kura zangu. Sasa hili jambo ama hilo tendo ni tendo mbaya sana, na ningeomba hayo maneno yasiendelee, tuwe na uchaguzi wa amani. Sisi ni wana Rurii, hata baada ya siku hii ya leo tutabaki kuwa hapa Rurii.
One polling station. We're not talking about a station.
You have not been ejected. What we are not allowing is filming of the voters as they are casting their votes.
No one filmed.
That is what we are not allowing.
We have covered elections before.
There is this that we are protecting the secrecy of the ballot, and we are not allowing you to film voters as they vote. That is what we are not allowing.
We have covered elections before.
But as we speak
There are media ethics. We never went close to the ballot papers, never went close to the ballot box.
right now, we are inside a polling station, and you have not been ejected.
So do you want to make it official whether media in Rurii Ward are allowed to enter polling stations or not on camera?
Media are allowed to enter polling stations. They are inside. You are right now inside a polling station.
Not centers, stations.
This is a center with 5 polling stations.
Are we allowed to enter polling stations?
Polling stations, we are allowing media, and we have received accreditation for media who are inside the polling stations. They are observing the elections. What we are not allowing is filming of the voters as they cast their ballots, because we are protecting the secrecy of the ballot.
When did that rule begin? I mean, media has been covering elections.
The secrecy of the ballot is ingrained in the law. We protect the secrecy of the ballot, and that is what we are doing.